Na kama Yanga anashinda kesho, WANIVALISHE jezi kilazima.
Na unaweka ahadi? Aha, simama ndugu yangu, simama. Hapo sasa ndo hapo, hizi ndo ahadi mimi hizi zinatekelezwa hizi. Simba kesho akifungwa na Yanga.
WANIVALISHE jezi kilazima. Sijawahi kuvaa na sitotarajia kuvaa na sitegemei kuvaa, ila kesho Yanga akishinda wanivishe jezi kilazima.
Kuva Unavaa jezi ya Yanga.
Kilazima navaa jezi ya Yanga.
Mashabiki wa Yanga mmesikia? Hii inatekelezwa kabisa hii. Ndugu yangu hapa bwana Kiwale. Bwana Kiwale tumkalili, na mimi kesho atakuwepo Benjamin Mkapa, tumkalili, tunamshika. Simba amefungwa anavaa jezi ya Yanga.
Yaani yoyote, hata zile ambazo hawazitumii pia wanipe nivae.
Tukupe ipi? Ya njano, kijani ama ipi? Yoyote.
Kuna jezi zao hawatumii sasa hivi.
Zipi hizo?
Si kwenye nchi za wenzetu kimataifa.
Zile za kimataifa zile.
Hawazitumii, wanazitumia wapi?
Kweli bwana.
Wanatoa kitu watumii. Sisi tumetoa jezi na tunazitumia. Hapo ndio enda kuona ubora wa klabu, ubora wa timu. Kwa hiyo Simba sasa hivi ukienda kuizungumzia Simba, unazungumzia bonge la mdude mkubwa.
Yaani Simba ni dude fulani kubwa hivi yani,
Kubwa, yani mdude mkubwa ambao kutazamika unaogopa, unashtuka.
Na Yanga kama Simba dude kubwa, Yanga vipi?
Sasa Yanga si kuna vyura pale Jangwani unawakuta.
Hivi Kiwale, samani nikuulize hili swali. Ikatokea Simba mmefungwa kesho, ikatokea kwa mfano lakini utakubali kwamba Yanga ni bora sasa ni nyie mmewashindwa?
Ikitokea wameshinda, Yanga tumewashindwa.
Haki ya Mungu Yaani mmewanawa.
Tumewashindwa ikitokea, yani na unajua iki, yani ukisha iki ni kitu ambacho hakitarajii kuwepo na kitu ambacho hakiwezi kuwepo na hawezi kushinda, na ndio maana tunazungumza vitu vingi kabisa. Unajua mechi yao, si ndio hivyo? Mechi yao, alafu wanaogopa wenyewe kwenda wapi? Sasa ule uwanja tunaenda kujaza sisi, ili tunaenda kujaza sisi mashabiki.
Ule uwanja?
Sisi sio mechi yetu. Tulitaka twende kwenye sherehe ya wakina mama. Tumealikwa na mama huko twende tukashereheshe. Hatuendi, tunaenda kujaza ule uwanja pale.